Yeah, tumeshaona namna gani ambavyo unaweza ukaweka picha katika website yako. Sasa leo tuweze kwenda kuona ukitaka kuweka linki katika website yako na unatumia nini. Okay, awali ya yote nikwambie kwamba tuna folder letu ambayo tulitengeneza, ambalo folder hili ndio lina website yetu nzima. Kwa hiyo utafungua folder lako, kisha utakuja kwenye hii file lako la .html, utakuja utaambia open with text editor ambayo unaipenda. Mimi nitafungua na Sublime. Na ukitaka tuone website ambayo tushaitengeneza mpaka sasa, website yetu inafanana au ina muonekano kama huu hapa ambao unauona. Ya, huu ndio website yetu. Tulishaweka maneno, tukaweka rangi nyekundu, tukaweka maneno meusi, tukaweka bold, tukaweka paragraph, tukaweka paragraph inayotembea na tukaweka picha. Kwa hiyo natumaini kwamba hizo concept zote tayari umeshazishika na unazijua namna gani ya kuziweka. Sasa leo nataka tuende tukatengeneze kitu kinaitwa link, okay? Sasa ili kuweka linki, tutafungua kama nilivyosema Sublime yetu. Ukishafungua utaona vitu kama hivi hapa. Hizi ndio ile website ambayo tumetengeneza ambayo nimekuonesha kule. Sasa ili uweze kuweka link kwanza utakao ikiwa mimi link yangu nataka niweke chini ya maneno karibu katika website yetu. Kwa nitakuja nitaiandika hapa. Link tunaiweka kwa kutumia kodi ambayo inaitwa A, sawa? Hiyo A ndio ambayo inatumika kuja kuweka link. Ukishaweka A, syntax yake nzima, yani namna ya kuandika, kwa maana syntax yake inakuwa hivi: A href is equal to, sawa? Utaandika hiyo link yako labda www.google.com, okay? Kisha baada ya hapo utaweka greater kubwa kuliko, utaandika maneno ambayo unataka mtu atakapoyaona yale aguse ndio aende huku. Kwa hiyo hapo utaandika labda nenda Google, nenda Google, kisha utakuja utaifunga hii yako. Hii maana yake nini? Maana yake ni kwamba hii ni link ambayo mtu akiigusa itaenda kufungua website ya Google. Okay? Lakini mbali na kwenda kufungua website ya Google, atajua kwamba hii ni linki, inabidi umwandikie hapa maneno ambayo atasoma kwamba nenda Google. Akishasoma hayo atajua kwamba akigusa hapa anatakiwa aende wapi? Aende Google. Na kumbuka kwamba hii linki ilivyo itakuja itakuwa imepigwa mstari chini na itakuwa na maandishi ya blue, lakini ukipeleka mshale hautakuwa kama hivi, utakuwa kama kimkono ambacho kimenyosha kidole juu kimoja. Kwa hiyo nitasave, nitakuja hapa nitasave faili yangu. Baada hapo nitakuja nitaifungua tena. Yes, kama ulivyoona imeshafunguka, link yetu imekaa. Inasema nenda Google, na ukiweka mshale inakuwa kama kamtu kalikoweka mkono kamtu kalikonyosha kidole. Lakini nikiweka hapa hapa hivyo. Ila nikileta hapa inakuwa maana yake ni kwamba hii ni link. Nikiigusa itaenda kufungua why this? Okay, nikiigusa kwanza imenitoa kwenye website yetu, imekuja huko kwenye www.google. Sasa basi kitu ambacho tutatakiwa kwenda kufanya ni kuitengeneza ikiguswa ifungue link nyingine. Kwa hiyo nitarudi kwenye kodi zangu. Sawa? Nikisharudi ile link kwa this one href hiyo hapo, kisha nitakuja nitamwambia target is equal to underscore blank, kwamba na save. Labda hii hapa pia naweza nikaitoa nikaweka HTTPS, kaja nikaweka hivyo. Maanake ni nini? Maanake ni kwamba anataka hii target blank, maanake ikiguswa inaenda Google, ikiguswa ifungue new play, yani new tab na save. Na sasa hivi unaona ukiifungua hii itapotea. Sawa, naifungua. Unaona inapotea, inafungua kitu kingine. Kwa hiyo sasa nataka hii isipotee, ila ifungue tabu mpya. Let me show you. Nahitaji kwamba ikiguswa hiyo ifungue tabu mpya. Kwa hiyo na reload. Yes, nikileta mshale hapa ndio ndio ifungue tabu mpya kama unavyoona imeenda kufungua tabu mpya. Sijui kama utakuwa umenielewa mpendwa. Sijui kama utakuwa umenielewa kwamba hii huku bado inabaki, Lakini nikiigusa itafungua hata tabu nyingine tena. Si unaona? Yaani kwamba inafungua tabu nyingi, si unaona? Yes. Kwa hiyo hivyo ndivyo namna ya kuweka link na namna ya kuifanya ifungue tabu zaidi ya moja au tabu nyingine. Kwa hiyo hizi ndio code zetu. Kama ukuangalia video zangu za nyuma, nikusihi uziangalie ili katika video hii pia uweze kuelewa zaidi. Asante, hadi wakati mwingine, usikose katika video inayofuata.